Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fi sahihaini an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala ma ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yataharra siyama yawmin faddalahu ala ghayrihi illa hadha al-yawm, yawm Ashura, wa hadha shahr, yani shahr Ramadan. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema ya kuwa hajawahi kumwona Mtume rehma na amani ziwe juu yake akijitahidi kwa kufuatilia siku ambayo ameifadhilisha saumu yake juu ya siku zingine, ili siku hiyo isimpite aweze kuifunga kama alivyokuwa akijitahidi kufuatilia ili aweze kujua siku ya Ashura ni siku gani ndio aweze kuifunga, na pia anafuatilia ili aweze kujua kuwa Ramadhani itaingia lini ndio aanze pia kufunga Ramadhani. Hadithi hii ni moja katika hadithi ambazo zaonesha vile Mtume alikuwa akijitahidi kwa kufuatilia tarehe ya mwezi wa Muharram ili aweze kufunga yaumu Ashura ambao huwa ni siku ya 10, lakini pia alikuwa anafuatilia tarehe ya mwezi wa Ramadhani ili aweze kufunga Ramadhani pindi inapoingia. Na kwa hivyo sisi pia takiwa tuwe hivyo hivyo, ya kuwa tunajitahidi kujua siku ya Ashura itakuwa ni lini, kwa lengo la kuwa ili siku hiyo tuweze kufunga inapokuwa imefika. Na leo ndugu zangu Waislamu, leo ni tarehe 8. Nikisema leo namaanisha baada ya jua kuzama, tushaingia Alhamisi, kwa ni tarehe 8. Ijumaa itakuwa ndio tarehe 9 na Jumamosi itakuwa ndio tarehe 10. Kwa maana hiyo Waislamu wanatakiwa wajitahidi sana kufunga siku tatu hizi, kwa wale ambao hawakujaliwa kufunga siku zingine kabla ya siku hizo ndani ya mwezi wa Muharram. Siku ya Alhamisi kesho ni siku ya sunna ya kila wiki, unajua kufunga, takiwa Muislamu ajitahidi kufunga siku hiyo. Lakini pia unafunga siku ya Alhamisi kwa nia kuwa nafunga ili niunganishe Alhamisi na Ijumaa, sababu Ijumaa katika saumu ya sunna Muislamu hafai kuifunga peke yake, mpaka ifunge Ijumaa na siku kabla yake, ama Ijumaa na siku baada yake, kama ilivyokuja katika hadithi katika Sahihaini. Kwa hiyo mbali na kuwa Alhamisi ni sunna kufunga kila wiki, lakini pia unafunga kwa nia hiyo, kuwa naifunga ili nifunge Ijumaa ambayo ni siku ya Tasua. Lakini pia kuna siku ya Jumamosi ambayo pia itakuwa sasa ndio siku ya Ashura, yani siku ya 10, ambayo ndio sasa lengo kubwa la Waislamu kufunga siku hiyo. Asili ya Waislamu kufunga siku ya Ashura, ndugu zangu Waislamu, impokewa na hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ya kuwa kadima nabii sallallahu alaihi wasallam al-Madina. Ibn Abbas anasema kuwa mtume alienda mji wa Madina, faraa al-yahuda tasumu yauma Ashura, mtume akaona Mayahudi walikuwa wanafunga siku ya Ashura. Faqala, mtume akasema, ma hadha, hii siku mnaifunga ni siku gani hii? Qalu, Mayahudi wakasema, hadha yaumun salihun, hii ni siku njema. Hadha yaumun naja Allahu bani Israila min aduwwihim, ndio siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaokoa bani Israili na adui wao Firaun, akamwangamiza Firaun, akaokoa bani Israili. Fasamahu Musa, Musa akaifunga siku hiyo. Kwa Mayahudi akamwambia mtume ya kuwa asili ya hao kufunga ni kwa kuwa Musa alifunga siku hiyo, kwa hivyo hao pia wanafunga siku hiyo kwa kumshukuru Allah.
Kuokoa Bani Israili. Mtume akasema, ana ahaqu bi Musa minkum, mimi nina haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi, kwa sababu ya kuwa Musa ni mtume, mimi pia ni mtume, kwa sisi tunafanya kazi moja. Lakini pia mimi nina haki kwa Musa kuliko nyinyi kwa upande wa kuwa kama vile Musa alikuwa ni mstari wa mbele kwa ucha Mungu zama zake, basi pia mimi ndio wa mbele kabisa katika ucha Mungu zama hizi, yani zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtume akafunga, wa amara bisiyami, na pia akaamrisha masahaba waifunge siku ya Ashura. Hiyo ndio asili ya kufunga siku hiyo. Hadithi ilipokewa na Bukhari na Muslim. Lakini sasa Ibn Abbas ana hadithi nyingine ameipokea akizungumzia kuhusu siku hii ya Ashura. Hadithi inayopatikana kwenye Musnad Imam Ahmad na pia imepokewa na Imam Muslim. Ibn Abbas anasema kuwa hina sama an-nabii sallallahu alaihi wasallam yaum Ashura, wakati alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga siku ya Ashura, wa amara bisiyami, na hata akaamrisha kwa siku hiyo ifungwe. Qalu, masahaba walisema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, innahu yawmun tu'adhimuhu al-yahud wan-nasara, hiyo siku ya Ashura ni siku ambayo inatukuzwa na Mayahudi na Manaswara. Kwa hauoni ya kuwa sisi tukiifunga tutakuwa tumejifanisha na Mayahudi? Mtume akaambiwa hivyo na masahaba. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, fa idha kana al-amu al-muqbil, kwa ikiwa utafika mwaka ujao, insha Allah la asumanna atasi, basi insha Allah, Allah akipenda nitafunga siku ya 9. Mpokezi wa hadithi ambaye Ibn Abbas anasema kuwa falam yati al-aam al-muqbil illa waqad tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huo mwaka ambao Mtume alikuwa ameweka nia na azma kuwa ukifika atafunga siku ya 9 kisha ndio afunge siku ya 10 kwa ajili ya kukhalifu Mayahudi. Mwaka huo haukufika isipokuwa Mtume alikuwa ashakufa. Lakini ikawa kwa vile Mtume alikuwa ameweka nia kuwa atafunga siku ya 9 na siku ya 10 kwa ajili ya kuwakhalifu Mayahudi, jambo hilo likabakia kwa sawa Waislamu wanalifanya. Na ndio sababu ni sunna sasa Waislamu kufunga siku ya 9 na siku ya 10. Hiyo ndio sunna sasa ambayo sahihi Waislamu wanadumisha. Hiyo ni kwa yule ambaye ataweza kufunga siku ya 9 na siku ya 10, ndio bora zaidi. Lakini kwa yule ambaye hataweza kwa sababu moja ama nyingine, mfano siku ya 9 ikupate wewe ni mgonjwa, kwa usiweze kufunga, kisha Allah kujalie upone siku ya 10, sababu wewe una uwezo kufunga, unafunga siku ya 10 hata kama ni siku ya 10 peke yake. Ama ile hadithi inayosema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema sumu yauma Ashura khalifu alyahuda sumu yawman qablahu wa yawman qablahu wa yawman ba'dahu, ya kuwa fungeni siku ya Ashura na mkhalifu Mayahudi. Kwa hivyo mfunge siku kabla yake na pia mfunge siku baada yake. Hiyo hadithi ni dhaifu. Hiyo hadithi ni dhaifu. Kwa ifai Muislamu kufunga siku tatu mfululizo, yani Ashura au siku ya 10, kisha Tasua siku ya 9, alafu afunge pia siku ya 11 kwa kutumia hadithi hii. Isipokuwa Imam Ahmad amesema ya kuwa hii hali ya kufunga siku tatu, siku ya 9, siku ya 10 na 11, inafaa kwa yule ambaye mwezi wa Muharram ulipoingia ulimtatiza, ikawa sasa haelewi tarehe vizuri ya kuwa je, tarehe moja ilikuwa ni lini. Sasa kwa sababu ya kuwa na shaka na tarehe ya mwezi wa Muharram, sasa huyo ndio anaruhusiwa kufunga siku tatu mfululizo hizo. Kwa sababu ya nini? Ya ihtiyat, yani kule kuweka akiba ya kuwa ikiwa nitakuwa nimekosea basi itakuwa sijakosea kwa sababu ya nini? Siku hizo lazima zitakuwa zimeingia ndani ya siku tatu hizo, hizo siku mbili ambazo zinakusudiwa kufungwa, 9 na 10. Fadla ya kufunga siku ya Ashura, hadithi imepokewa na sahaba anaitwa Abu Qatada radhiyallahu anhu, anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siyamu yaumu Ashura ahtasibu min Allah An yukaffira sanata allati qablahu. Mtume anasema ya kuwa ile saumu ya siku ya Ashura natarajia kutoka kwa Allah ya kuwa atamsamehe aliyefunga siku hiyo ya Ashura madhambi ya mwaka uliopita, madhambi ya mwaka uliopita, madhambi yote hayo, lakini madogo madogo Allah atasamehe tukifunga siku ya Ashura. Kwa asili ya kusamehewa madhambi ya mwaka mzima ni kwa ajili ya kufunga Ashura, lakini Tasua twafunga kwa sababu tu ya kuwahalifu Mayahudi, lakini pia ni sunna kutoka kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.